Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Bila kupoteza wakati, tunaanza udondozi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ashtukia rushwa mahakama za chini, asema kuna mambo mengi ya hovyo, agiza zimulikwe, agusa kesi zinazohusu wafugaji, asifu utendaji wa majaji wanawake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika wabunge waita PPP bandari da washauri ATCL imilikishwe ndege za serikali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Kamati uchumi vyombo vya habari yaongezewa miezi 6. Habari ni katika ukurasa wa 18. Tanzania Morocco kushirikiana usambazaji wa mbolea. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania vipaumbele vya nchi vizingatiwe ufadhili wa miradi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Mtanda ateuliwa RC Mara mzee nje. Habari katika ukurasa wa 18. Dr. Mwinyi aita watalii wawekezaji wa Qatar. Habari katika ukurasa wa 3. Watoto pacha Tabora wazikwa leo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kuna tatizo mahakama. Rais Samia ainanga akisema kuna mambo ya hovyo hasa katika ngazi za chini, amtaka jaji mkuu azitupie jicho, wasomi wa sheria wakimkumbusha hata mahakama za juu zina tatizo, aweka bayana sababu za kuteua zaidi majaji wanawake. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika polisi trafiki lawamani tuhuma za rushwa kunyanyasa raia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Ufanisi bandari dawa pa wabunge walilia uwekezaji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Samia agusa tena UVCCM amng'oa kiongozi mzee nje. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika 8,000 wajitosa kuwania nafasi 42 za ajira bunge. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika simulizi mti wa maajabu wa Membe. Habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Samia aja na dawa mrundikano wa kesi, ahidi kuongeza majaji ili kuharakisha upatikanaji haki kwa wananchi. Jaji mkuu aanika anavyosaidia mahakama. Habari katika ukurasa wa 4. Watu 7 wapoteza maisha katika ajali. Habari katika ukurasa wa 4. Mfanyabiashara hukumiwa kurejesha bilioni 312. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Uchunguzi pacha kuchunwa ngozi jicho wakamilika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika uwekezaji washika kasi sekta ya madini. Habari katika ukurasa wa 4. Walalamikia tozo ya mazishi na sherehe. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika mataifa G7 kuiunga mkono Ukraine. Habari katika ukurasa wa 19. Serikali yazindua mfumo wa usajili diaspora. Habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia akerwa rushwa mahakama, aibua madudu katika hukumu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Wakili azua purukushani kortini akizuia mteja wake kukamatwa. Habari katika ukurasa wa 2. Marekebisho ya sheria ilivyoleta mageuzi katika sekta madini. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika afariki dunia kwa kujirusha toka gorofani. Habari inaendelea kwa kujirusha toka gorofani. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika michezo, Nabi anasa faili la Waarabu. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mageuzi bandarini, wabunge wataka uwekezaji mkubwa, Profesa Mbarawa atenga mabilioni kuiboresha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Maboresho kuponya elimu, Vipaumbele vitano vyaibua wabunge, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Monduli kwa chafuka, askari TANAPA wadaiwa kuua watu wanne, DC na Asari atimua mbio kukwepa risasi za polisi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika ndani hotuba ya bajeti ya Wizara ya Elimu na Ujenzi. Lakini pia gazeti hili limeandika kanisa la Wamani, habari ni katika ukurasa wa tatu. Dereva bajaji adaiwa anajisi mwanafunzi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Michezo, bendera za taifa zikapeperushwe kwa wingi Algeria, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Bandari Dar ya Ipiko Mombasa ni matokeo ya uwekezaji wa Rais Dr. Samia, habari katika ukurasa wa 3. Nataka haki kwa wananchi, Samia atoa maelekezo kwa Jaji Mkuu Profesa Juma. JKT yazindua mitambo ya kuzalisha zege, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mpango atoa ujumbe mzito AFDB, habari katika ukurasa wa 4. Rais Samia apangua mara siku teua, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Wezi dawa kuchukuliwa hatua Dr. Molel, habari katika ukurasa wa 2. Vurugu za uvuvi askari Manyara zaua za jeruhi 7, habari katika ukurasa wa 7. Maduka 14 yavamiwa kuporwa fedha Geita, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Ninalo gazeti Mwanahabari mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatano ya leo ni SGR Dar Mwanza kuleta mapinduzi ya kiuchumi nchini. Waziri Mbarawa afafanua kuwa serikali itaendeleza mradi huo wenye jumla ya kilomita 1219 ambao usafiri na usafirishaji wa abiria mizigo utakuwa wa haraka na kuchochea ongezeko la mapato. Bunge lapitishwa kwa kishindo bajeti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa mwaka wa fedha 2023-2024. Gazeti hili limeandika Dr. Mpango ataka uboreshaji taratibu za ufadhili wa miradi ya maendeleo, azitaja taasisi za fedha za kimataifa kuweka mkazo katika malengo ya maendeleo endelevu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia afanya mabadiliko, ateua mkuu wa mikoa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Waziri Mkuu Majaliwa aongoza kikao kazi cha mawaziri. Tuhuma za rushwa SICPA zaiamsha TAKUKURU. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika soma hotuba ya waziri wa ujenzi na uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa mbunge akiwasilisha bungeni mpango wa makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka wa fedha 2023-2024. Gazeti hili linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga mpya, huku Mayele kule Chiva ataja sababu mbili nabi ya mvutia waya. Hers IY Azam South, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ishu ya Saido Simba iko hivi: Brazil afunguka, mastaa warejea ligi kuu Juni 6, Simba versus Polisi Tanzania. Gazeti hili limeandika beki la mabao latajwa Jangwani, kilio cha Juventus, kicheko Arsenal. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Vita ya Zari na Diamond haiishi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Man City watibulia Arsenal, Minziro atupwa nje Geita. Lakini pia gazeti hili limeandika EPL kesho, Man United versus Chelsea, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania na gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Asante kwa kutuchagua. Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Asante kwa sasa.